Sasa kwa wale ambao wako kwenye mikoa nufaika na kisimbuzi cha antena.
Eh? Na Chadema ndo chama mbadala kikubwa baada ya CCM. Ni chama mbadala baada ya CCM kwa sababu CCM ni the ruling party for the time being. Kwa hiyo utaweza kukisema ni kikubwa kwa sababu kiko madarakani, lakini Chadema ni chama mbadala ambacho kinaweza kuwa na capacity sawa na CCM, lakini tofauti ni kwamba hakiko madarakani.
Samani nikukatishe. Samani nikukatishe kidogo.
Cha pili,
Samani Sosopi, nalinda muda wako. Kawaida, kwani wewe chama mbadala kwako ni kipi? Naona ulikuwa unatabasamu wakati anazungumza hivyo.
mbona unanikatisha
Nilichokuwa ngoja, nilichokuwa nakichekea mimi, CHADEMA kwa sasa hawana hoja ambayo labda wanaweza kwenda nayo kwa wananchi wakaizungumza.
Na nalinda muda. Sawa, hawana hoja. Mimi nataka uniambie wewe, mwenyekiti wa CCM, chama mbadala kwako ni kipi?
sasa? Mbona unaruka hoja?
Chama mbadala kwangu mimi ni kipi?
Walau
Sijaona kwa Tanzania, kwa sababu ili niseme chama mbadala hivi, wewe unadhani kwenye Tanzania kuna chama kweli ni chama ambacho tunaweza tukakiita chama cha upinzani? Nataka nikuhakikishie Sosopi na Samsoni na Watanzania wengineo, chama cha upinzani mimi kwa Tanzania sijakiona, kwa sababu tunapoizungumzia Tanzania tunazungumzia maeneo makubwa mawili ambayo ni Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Na mpaka ACT brother. Mpaka ACT.
Nguvu hiyo, hakuna chama chenye nguvu sio bara na Zanzibar kwa wakati mmoja kama
Mpaka Chauma. Ah, brother. Sawa, basi naomba tulinde muda wa Sosopi.
sasa. Utaniambiaje chama mbadala?
Naam, Sosopi, kwa hiyo naam.
Unajua, sikiliza brother, usilete masuala ya muda hapa wakati wewe unajua kwamba umeleta mjadala.
Sawa.
Nataka nimsaidie
Mimi nikuombeni jambo moja.
Hivi 2015 hicho anachosema yeye anachosema kwamba hajaona chama mbadala, kwamba lazima chama hicho kiwepo pande zote. 2015 katika uchaguzi mkuu, mgombea wa urais wa Chadema ndiye aliongoza kura za urais Zanzibar. Mgombea wa urais, tunazungumza fact, sio propaganda, sawa eh? Mgombea wa urais wa Chadema ndiye aliongoza kura Zanzibar, right?
Hivi ngoja, mgombea huyo
Mgombea wa CCM tunapozungumza, nisikilize basi.
2015, naomba unikumbushe Samson, mgombea alikuwa nani?
Sasa fact ni kwamba alikuwa ni mgombea wa Chadema. Nisikilize, kwamba alikuwa ni mgombea wa Chadema.
Alikuwa nani? Nani?
Sasa wewe unavyozungumza kwamba eti kwamba lazima vyama viwepo pande zote mbili, yaani hiyo sio tafsiri ya chama mbadala. Ndio maana sawa eh?
Samsoni, ili my brother hapa nahitaji 2015.
Ukuaji wa jambo lolote, wa jambo lolote, ukuaji wa
Anitajie mwaka mwingine ambao Chadema kimeongoza kura huku Zanzibar. Anitajie mwaka mwingine
sasa pamekuwa na uchaguzi tena? Kwani pamekuwa na uchaguzi tena tangu lini Zanzibar CCM ikashinda? CCM inashinda Zanzibar?
tena.
CCM inashinda Zanzibar? Tunakula chaguzi.
Ngenga sasa.